Uhali gani mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports, ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kupitia leo gazeti letu la Champion imekuletea exclusive interview hii hapa ambayo Global TV Online tunakusogezea, ambayo inamuhusu kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Bernard Morrison, raia wa Ghana. Ofa zaidi ya 4 zilizomiminika kwa kiungo huyo mshambuliaji wa Yanga Bernard Morrison, hasa zile kutoka Uarabuni, zinaonekana kumchanganya Mghana huyo. Taarifa zinaeleza moja ya klabu kubwa nchini Kuwait iko tayari kumwaga dola 350,000, ni sawa na shilingi milioni 800 za Kitanzania, kupata saini ya Mghana huyo. Klabu hiyo ya nchini Kuwait ipo tayari kumpa Morrison mshahara wa dola 7,500, zaidi ya shilingi milioni 17 kwa mwezi. Imeelezwa Yanga tayari ilimuongezea mkataba, lakini Morrison anaonekana anataka kwenda kucheza nchini Kuwait ingawa ana ofa nyingine zaidi ya 4. Rafiki wa karibu wa Morrison amesema klabu tatu kutoka katika nchi tofauti za Uarabuni zimeonyesha nia ya kumsajili Morrison. Na mnukuu rafiki wa karibu na Morrison anasema hivi: walianza Qatar, si unajua alicheza kule kipindi kile, baada ya kuifunga Simba tu ndo alikuwa wa kwanza kabisa, akawaambia wasubiri. Baada ya muda wakaja hao wa Kuwaiti. Majina ya hizi timu siwezi kuyakumbuka, ni ya Kiarabu, magumu kidogo. Pamoja na hao wa Kuwaiti bado kuna timu ya Abu Dhabi nayo imeonyesha nia. Hapa sasa linakuwa ni swala la ofa tu kupishana ukubwa. Mfano, katika timu hizi moja inatoa fedha ya usajili si kubwa sana, lakini mshahara wao ni mkubwa zaidi ya waliotoa fedha za usajili kubwa. Kilifafanua chanzo hicho na kuongeza kuwa ninavyomuona Morrison bado hakuwa ameamua afanye nini. Ukiangalia hapa alikuwa na ofa Yanga ambao aliwapa nafasi ya kwanza, lakini pia Simba ambao walikuwa na ofa nzuri sana, lakini naona akapata hofu kuwa akisajili huku hawatamruhusu kuondoka kwenda Uarabuni, wakati kwa Yanga inaonekana alipoongeza mkataba walikubali kipengele kuwa anaweza kuondoka wakati wowote, lakini si kujiunga na timu ya Tanzania. Pamoja na kutakiwa na klabu kutoka nchi tatu za Uarabuni, Morrison pia alikuwa amefanya mazungumzo na timu mbili za Afrika Kusini, moja ikiwa ni klabu yake ya zamani, nazungumzia Orlando Pirates. Tangu ametua nchini, Morrison amekuwa gumzo kubwa kutokana na uwezo wake aliouonyesha mara tu baada ya Yanga kumsainisha mkataba mfupi wa miezi 6 ambao ulikuwa unampa ruhusa ya kufanya mazungumzo na klabu nyingine. Mkali huyo kutoka Ghana ambaye aliwahi pia kuichezea AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, umaarufu wake ulizidi kupanda baada ya kuitungua Simba bao pekee iliyoipa Yanga ushindi wa bao 1-0 katika mechi ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu iliyochezwa Machi 8. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier.